Naam, moja kwa moja, karibu tena zaidi mpendwa msikilizaji kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo basi fungua pamoja nami katika kitabu cha Wakorintho wa pili, yani 2 Corinthians chapter 9 verse 15. Wakorintho wa pili 9 mstari wake wa 15. Fungua nami pale ili tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, mstari wake wa 15 ndio mstari wa mwisho kabisa katika chapter hiyo, katika mlango huo. Mstari huo wasema hivi kwa kifupi tu kwa ajili ya muda: Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Kwa Kiingereza sema kwamba thanks be unto God for his unspeakable gift. Thanks be unto God for his unspeakable gift. Naam, ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Naam, napozidi pale mpendwa msikilizaji, ni kwamba tumekuwa tukiongea kuhusiana na kushukuru, shukurani na mambo mengi. Wakati mwingi huwa twapata muda wa kushukuru Mungu kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Labda ulikuwa mgonjwa ukapona, labda unamshukuru kwa kitu ambacho unamwamini kutendea na kadhalika. Lakini wakati mwingine, je, ushaitafakari kuhusiana na kipawa ambacho Mungu amekupa? Ukisoma maandiko vizuri utapata kutambua kwamba kipawa cha mtu, na si cha mtu tu alizaliwa nacho hivyo, ni kipawa alichopewa mtu. Niruhusu niseme hivyo, kipawa alichopewa mtu kinamfanya kae na wakuu, kitakufanya kuna kitu ambacho kiko ndani mwako. Unajua, naanza kutafakari kuhusiana na, acha nitumie mfano huyu mmoja, najua ni wengi tu, kama ndugu yangu wa Manyala ambaye basi alifika mahali nafikiria hakujua, maybe misuli yake vile ambavyo mwili umeumbwa, alifikiria maybe anaweza kuwa bouncer mahali, anaweza kuwa askari, mtu wa misuli, yani bodyguard wa mtu, kwa sababu ukiangalia mwili wake ana misuli. Lakini nani angedhani? Nakumbuka mtangazaji wakati alipokuwa akikimbia akienda kushinda mbio hizo zenye alikimbia, aliyesema kwamba mtangazaji kutoka kule ugaibuni alikuwa anasema kwamba vile mwili wake umeumbwa huwezi fikiria anaweza kimbia hivyo, ungedhani kwamba ni mwanabondia, yani wa kupigana, wala sio mbio, lakini ndio yeye anashinda. Kwa hivyo alikuwa anasema hao ni wazungu wasema hivyo. Kwa hivyo unapomwangalia, hata nafikiri labda mwenyewe alijaribu, lakini sijui kama alikuwa na uhakika kwamba anaweza akatoboa kuanzia mwanzo. Lakini basi napomwangalia pale, kile Mungu ameweka katika miguu yake kutoka mbio kuchana mbuga, kinamfanya basi anaheshimiwa na wengi. Kile Mungu ameweka ndani mwako hujui. Kuna mwingine kukimbia hawezi, lakini akifungua mdomo hivi sauti kama nini, toa sauti, mziki, unasikia kile Mungu ameweka ndani mwako. Kuna mwingine, unajua, kuna wakati mmoja nilikuwa naongea tu nikasema kuna mmoja ambaye ni sasa hivi twamjua hapa nchini Kenya, ambaye ni mmoja wa watu ambao ni wafupi, ni mfupi. Labda akiwa mdogo alikuwa anadharauliwa, weka fupi na nini, lakini la ajabu huo ufupi wake umemfanya ameajiriwa pahala fulani, amepewa kazi, analisha familia yake kwa sababu ya huo ufupi wake. You might think kwamba haiwezekani, lakini nafikiria tunapoangalia tunaweza tukadharau kwa macho, lakini ni kipawa, unspeakable gift ambayo Mungu amempa. Kuna wengine ni kuongea. Angalia, mimi ni mdomo tu naongea tu, ni kuongea. Mungu amenipa kipawa cha kuongea tu. Nikija hapa studioni ni kuongea naongea, nikienda labda kwa event na MC ni kuongea naongea. You see, nikiamua kuimba ni kuongea naongea, ni kinywa tu, ni mdomo. Mchungaji anatumia tu mdomo pale mbele akiongea, akihubiri. Mungu anampa hekima ya utafsiri wa neno, amemchagua katika ulingo huo, alafu ndio huyo kwa mdomo tu. Kuna mwingine naye ni nguvu tu, anatumia nguvu, misuli. Unaona misuli tu. Yaani unaangalia unaona Mungu kuna vitu ametupa. Kuna mwingine ni mapishi, yani akichukua, ukimpatia nyanya, kitunguu na hizo vitu zote, alafu patie mwingine, yeye akikupikia unasikia hii si masomo tu, si shule tu alienda kujifunza hii. Maana nyote mnaweza tumia hata mjifunze kutoka kwa YouTube, lakini uangalie Wakumbuka yule Mkenya ambaye alikuwa anarusha javelin, yani amejifunzia kwa YouTube. Na ndiposa naangalia pale, mpendwa msikilizaji, na wengine nao ni miguu. Yani akishika ball, anapepeta ball, anadunda dunda, anapiga watu chobona makanzu, yani na ni mguu. Mungu ametupa vipawa tofauti, mpendwa msikilizaji. Mungu ametupa vitu tofauti tofauti ambavyo chenye niko nacho huenda wewe usiwe nacho, na chenye uko nacho huenda mimi nisiwe nacho. Huyo ni Mungu. Na ndiposa basi wakati mwingi huwa tunasahau, kwa sababu hizo vitu ambavyo mtu anasema mimi nilizaliwa nikifanya hivi. Nakumbuka nikiona mtoto mmoja ambaye amefika mahali kazi yake ni kwenda kuruka, anachapa masomersault kule, anaruka juu. Hivi ni mtoto mdogo, lakini akifanya hizo zina kama acrobats, unashindwa, unashtuka, ataumia, lakini utako sawa. Mungu ameweka hicho kitu ndani mwake. Sio mazoezi. Hata wakiwa wanafanya mazoezi 6, 10, kuna wale watashika, kuna wale watashika. Kuna wale Mungu aliweka ndani mwao na wengine hakuna, hata afanye mazoezi aje. Kuna watu hata mkienda kuimba, namba 1 hajui beat inaendaje, namba 2 hajui hata key. Kwa hivyo hata mtrain, hata mpeleke kwa the best of the best, hawezi shika. Kwa hiyo basi ninaposema hivyo, mpendwa msikilizaji, namaanisha nini? Namaanisha kwamba wakati mwingi tunasahau. Unajipata unasema mimi nilianza kucheza mpira since nikuwe mtoto. Mimi nilianza kukimbia since nikuwe. Si mambo ya kukimbia since ukuwe mtoto. Ni kitu Mungu ameweka ndani mwako. Kwa hivyo twasahau tukidhani kwamba ni kitu tuko tu nacho, kumbe ni Mungu amekiweka ndani mwetu. Ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba tuwe watu wa kushukuru Mungu kwa zile unspeakable gifts. Kuna gifts ambazo Mungu ametupa. Wakati mwingine unapata una design, tukikaa mahali watu wanakuuliza swali, uko na hekima fulani tu ya kujibu. Basi kama una hiyo hekima fulani ya kujibu, ni vema ushukuru Mungu. Ni wakati wa kushukuru Mungu kwa vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine uende usitambue, lakini viko ndani mwako, Mungu ameweka ndani mwako. Kuwa mtu wa kushukuru, maana huenda usitambue, lakini jua kwamba ni Mungu aliyetenda. Kama si Mungu, hungelikuwa na hiyo gift. Na hiyo gift kuna uwezekano ikakupeleka mbele ya wakuu, ukakaa mbele ya wakuu bila wewe kutambua. Kwa hiyo basi nawe pia usipo appreciate Mungu, kuna uwezekano hiyo gift pia isikusaidie. Mungu atusaidie tuwe watu wa kushukuru hata kwa vitu ambavyo wakati mwingine hatuoni. Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema, na katika yote wacha tuwe watu wa shukrani mbele zake Mungu, maana vyote hivi hata gifts ambazo tunazo ni Mungu tu. Kwa jina la Yesu, amen. Kuwa mtu wa shukrani. VMM kipenda Victor Mandala, shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.